Fungua moyo wako tukamwadhimishe Bwana.
Ni mimi ndugu yako Amon Lukama, askofu mkuu wa kanisa la RGC Tanzania Redeemed Gospel Church, nikikusemea au nikikuhubiria kutoka hapa Malela Toangoma, wilaya ya Temeke, mkoa wa Dar es Salaam.
Kuadhimisha pekee Jehova
Ninahubiri juu ya nguvu ya tumaini, the power of hope. Kumbuka kwamba Yesu Kristo ndiyo tumaini la uzima.
wako.
Nataka nisome neno la Mungu kifupi katika kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza. Biblia inasema, now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Imba wote pamoja sehemu hiyo. That's right.
Kwa Kiswahili nasema imani ni kuwa na uhakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Tafsiri nyingine inasema faith is the substance, is the confidence of things hoped for, the conviction of things not yet seen. Sasa hiyo kitu conviction, ushawishi, ndio kitu ninachokizungumzia juu ya tumaini. Tumaini si jambo dogo, ni jambo kubwa sana.
Mstari wa 3 hadi wa 5.
Kama mtu ataua tumaini lako, ameua imani yako. Imani haiwezi kujengwa pasipokuwa na matumaini. Watu wengi wana imani, lakini shetani amefaulu kuua matumaini yao. Ndio maana mtumishi wa Mungu Ayubu akisema katika kitabu cha Ayubu ya kwamba liko tumaini katika mti uliokatwa. Maana yake ni nini? Kwamba hata kama kwa akili ya kibinadamu imani yako imefeli, kwa akili ya kibinadamu yale unayoyafikiria yakikusaidia yameshindikana, kinachobakia hapo ni tumaini. Tumaini ni kuweka matarajio yako, expectations, kwa Yesu Kristo ambaye ndiye tumaini la uzima.
Jina lako ni Emmanuel,
Yeye tumemuita ndiye tumaini la uzima, the hope of glory. Mtu wa Mungu unayenitazama, tunapitia katika mambo mengi yanavunja moyo na yakatisha tamaa. Ndugu wa karibu wanakuvunja moyo, marafiki wanakuvunja moyo, lakini nikutie moyo kwamba yuko mmoja ambaye anakuwazia mema, anaitwa Yesu Kristo.
mwamba ule maji ya uzima,
Ukiweka tumaini lake kwake huyu, hautaaibika. Tumaini lako halitatahayari, tumaini lako halitakataliwa.
Emanueli, Mungu pamoja nasi.
Hakuna namna ambavyo Kristo anaweza akakataa mtu aliye na matumaini kwake.
Wewe ni mwamba ulio hai.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo sijui unapitia jambo gani, lakini kumbuka ya kwamba tumaini lako ndio kitu pekee ambacho kitakuvusha mahali ulipofikia. Unaweza ukasema, mtumishi wa Mungu, nimetumaini watu wengi, nimetumaini vitu vingi, lakini sijapata suluhisho.
Baba wa uzima, peke yako unastahili kuinuliwa, peke yako unastahili kuabudiwa.
Hebu jaribu kumtumaini Yesu Kristo. Ndiko nasema mtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatahayari wala hawatatikisika, kwa sababu Kristo ndio nanga ya maisha yao.
Ndio maana tunainua mikono yetu tukisema uinuliwe, upewe sifa. Wewe ni mwamba, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili.
Tumaini Bwana, hautaaibika. Amen.
Ninaamini kila mmoja anayo sababu ya kumsifu Mungu na kumshukuru kwa sababu ya wema wake. Inua sauti yako, mwambie Bwana asante.